Waziri wa TAMISEMI Innocent BASHUNGWA amesema jumla ya wanafunzi 14,254 wakiwemo wasichana 3,901 na wavulana 10,353 wamekosa nafasi kujiunga na kidato cha tano kwa awamu ya kwanza, huku kati yao wanafunzi 12,876 wana sifa ya kujiunga na kidato cha tano. Waziri BASHUNGWA amesema hali hiyo imetokana na ongezeko kubwa la wanafunzi waliofaulu.
Ofisi ya Rais TAMISEMI kama ilivyo ada huwa tunashirikiana na pacha wetu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Baraza la Mitihani la Tanzania. Tumekamilisha zoezi la uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha tano katika shule za sekondari, vyuo vya ualimu na vyuo vya elimu ya ufundi vya serikali kwa mwaka huu wa 2022. Zoezi hili limefanyika kwa kuzingatia takwimu za matokeo ya wanafunzi waliofanya mitihani wa kidato cha nne mwaka 2021 kutoka Tanzania bara. Ndugu wananchi, watahiniwa katika mtihani wa kidato cha nne kwa mwaka 2021 waliopata daraja la kwanza mpaka la tatu walikuwa 173,422, wakiwemo wasichana 75,056 na wavulana 98,366. Kati ya wanafunzi hao, wanafunzi wenye sifa ya kujiunga na kidato cha tano, vyuo vya ualimu na vyuo vya ufundi ni 167,515, wakiwemo wasichana 71,433. Idadi hiyo ya wanafunzi wenye sifa imejumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalum 508, wakiwemo wasichana 217 na wavulana 291. Hii ni ongezeko la wanafunzi 19,388 kwa kulinganisha na wanafunzi 148,127 waliokuwa na sifa kwa mwaka uliopita wa 2021. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 13.1. Ndugu wanahabari, ndugu wananchi, wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya ualimu na vyuo vya elimu ya ufundi kwa mwaka huu 2022 ni kutoka shule za serikali, zisizo za serikali, watahiniwa wa kujitegemea waliofanya mtihani kupitia taasisi ya elimu ya watu wazima waliokidhi vigezo na waliosoma nje ya nchi ambao matokeo yao yamefanyiwa ulinganifu na Baraza la Mtihani Tanzania, yani NECTA. Na nitumie nafasi hii kumpongeza Dr. Msonde kwa kazi nzuri ambayo aliifanya akiwa katibu mtendaji wa NECTA, na nimpongeze kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amemleta kuja kuungana nasi ofisi ya Rais TAMISEMI kama naibu katibu mkuu anayeshughulikia masuala ya elimu. Kwa hiyo naungana nanyi katika kumkaribisha na kumpongeza kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais. Wanahabari, ndugu wananchi, wanafunzi 183,219 wakiwemo wasichana 67,541 na wavulana 85 wavulana 85,678 sawa na asilimia 91.8 wenye sifa wamechaguliwa kujiunga na shule za sekondari kidato cha tano, vyuo vya ualimu na vyuo vya elimu ya ufundi mwaka huu 2022 kama mchanganuo ufuatao. Narudia tena. Wanafunzi 153,219 wakiwemo wasichana 67,541 na wavulana 85,678 sawa na asilimia 91.8 ya wenye sifa wamechaguliwa kujiunga na shule za sekondari kidato cha tano, vyuo vya ualimu na vyuo vya elimu ya ufundi kwa mwaka huu wa 2022 katika mchanganuo ufuatao. Na kabla sijaendelea katika mchanganuo, nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza pacha wangu kakaangu Profesa Mkenda, katibu mkuu, pamoja na watumishi wote wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Kwa ushirikiano ambao wanaendelea kutupa katika majukumu yetu ya kusimamia masuala ya uendeshaji, elimu za awali, shule za msingi na sekondari. Kwa hiyo na sisi tunawaahidi kuendelea kuwapa ushirikiano katika majukumu ya kusimamia masuala mazima ya usimamizi wa sera ya elimu hapa nchini pamoja na majukumu mengine. Ndugu wanahabari na ndugu wananchi, wanafunzi 90,825 wakiwemo wasichana 43,104 wamechaguliwa kujiunga na kidato cha tano katika shule za sekondari 499 za serikali zikiwemo shule mpya 22 za serikali zilizoanza mwaka huu 2022. Kati ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano wapo wanafunzi wenye mahitaji maalum 481 ambao kati yao wasichana ni 204. Kati ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano, wanafunzi 41,401 wakiwemo wasichana 17,390 watajiunga kusoma taasisi za sayansi na hisabati, na wanafunzi 49,133 wakiwemo wasichana 25,508 watajiunga kusoma taasisi za masomo ya sanaa, lugha na biashara. Wanafunzi 1880 wakiwemo wasichana 757 wamechaguliwa kujiunga na fani mbalimbali katika vyuo vitatu vya elimu ya ufundi ambavyo ni Chuo cha Ufundi cha Arusha maarufu kama ATC, Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT na Chuo cha Usimamizi na Maendeleo ya Maji WDMI. Wanafunzi 2294 wakiwemo wasichana 1127 wamechaguliwa kujiunga na vyuo vya afya ngazi ya stashahada. Wanafunzi 2674 wakiwemo wasichana 1366 wamechaguliwa kujiunga na vyuo vya ualimu ngazi ya stashahada ya sayansi, hesabu na tehama. Wanafunzi 6457 wakiwemo wasichana 3168 wamechaguliwa kujiunga na stashahada ya elimu maalum, awali, michezo, msingi na ualimu wa shule zinazofundisha kwa kutumia lugha ya Kiingereza, yani English medium. Na wanafunzi 49,089 wakiwemo wasichana 18,019 wamechaguliwa kujiunga na kozi mbalimbali za astashahada na stashahada, yani Certificate and Ordinary Diploma, katika vyuo vya elimu ya ufundi vinavyosimamiwa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi, yani NACTVET. Ndugu wanahabari na ndugu wananchi, kwa kuangalia takwimu za mwaka 2022 kumekuwa na ongezeko la wasichana 7555 waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya ufundi ukilinganisha na mwaka 2021. Hata hivyo, idadi hii bado ni ndogo kulinganisha na wavulana. Ili kukabiliana na changamoto hii, wizara inaendelea kuboresha miundombinu ya shule ili kuhakikisha wasichana wengi zaidi wanajiunga na kidato cha tano. Aidha, tunachukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwezesha ujenzi wa shule za wasichana 10 za mikoa ambapo kila shule itachukua wanafunzi wapatao 300 kuanzia mwaka ujao wa 2023. Tumeanza na mikoa 10 kwa dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kutoa fursa kwa watoto wetu wa kike kujifunza masomo ya sayansi, lakini miaka inayofuata tutaenda kwenye mikoa mingine 16 ambayo imebaki. Kwa hiyo hizi 10 kama nilivyosema, kuanzia mwakani 2023 zitaanza kuchukua wanafunzi 300.